Always mkuki kwa nguruwe siku zote, si tumefahamishwa hivyo kwamba kwa binadamu unakuwaga mchungu ile kinoma noma. Zarina Hassani amejibu mapigo au vipi bwana? Mimi naamini inawezekana ni moja kati ya washikaji ambao unakumbuka vizuri kabisa zile mambo za Faima kati yake yeye pamoja na Zari the Boss Lady, na kipindi ambacho penzi lake yeye na Rayvanny lilikuwa mwake mwake, yani alikuwa ana enjoy kinoma noma. Ni kipindi ambacho Zarina Hassani na Diamond Platnumz vitu vilikuwa haviko poa, kwa sababu hicho kipindi nakumbuka vizuri kabisa Diamond Platnumz pamoja na Hamisa Mobetto walimtia bisu kidogo la moyo ndugu yetu Zari the Boss Lady, baada pia ya Diamond Platnumz kukatakataa sana zile michongo za mimba. Nakumbuka ile mimba jinsi gani ambavyo ilimuendesha Platnumz kwenye mitandao ya kijamii mpaka nyimbo zilitolewa bwana. Na Zari kipindi kile kiukweli ilibidi aumie kinoma noma, na Faima mwenyewe alikuwa karibu kinoma na bidada alikuwa karibu kinoma na Hamisa Mobetto. Kwa hiyo kama akaungana fulani hivi kumpiga majungu Zari the Boss Lady. So hii story pia inatufundisha sisi kama binadamu kwamba usitukane mamba kabla hujavuka mto. Haya maneno ya wazee wetu mimi nawaambia siku zote washikaji zangu, tunayaamini kinoma, kwa sababu tusichukulie poa tu eti ni maneno yanapita. Haya maneno yanakuwa na kitu ndani yake. Believe me kwamba yana uzito ile kinoma noma kuliko ambavyo sisi huwaga tunachukulia. Halafu pia nikukumbushe mwanangu, nimekuwa naulizwa na washikaji kibao, naona wanashindwa kuelewa wapi kumekuwepo na comment zenu. Comment zenu nazipata kupitia hapo chini sehemu ambayo imeandikwa comment press. Hapo niandikie chochote, hapo ndo unaweza kuzungumza na mimi. Hiyo ndio njia nyepesi kabisa ya wewe na mimi kuzungumza. Unaweza kuniandikia maoni yako kupitia comment press hapo chini, kupitia hiki ambacho pia Zarina Hassani mwenyewe ameamua kukiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Nikijaribu kupitia hapa baadhi ya maneno ambayo Zarina Hassani ametupa kijembe kwa bidada Faima. Na unajua pia sasa hivi we Devo ulipo we ni ndugu yangu sana, nisipo kusalimia na wala kukosea, basi na michongo fulani inakuwa inazingua. Sasa niachane na hizi mambo hapa, nafikiri tumeelewana kupitia press ya comment. Unaweza kuniandikia chochote. Ninataka nikupe kitu ambacho amekiandika The Boss Lady kupitia ukurasa wake mwenyewe wa Instagram, baadhi ya maneno ambayo ameyatupia kwa ndugu yetu Faima bwana. Lakini pia Faima mwe mnajifunza bwana, kwa sababu hizi mambo hizi jamani. Na muonea huruma pia ndugu yangu sasa hivi Paula, endapo Vanny Boy mtu mbaya itatokea akamua kumpindua meza kama zamani. Hapa alichokiandika Zarina Hassani the Boss Lady, unajua ni balozi pia wa Cleansoft ambayo ni sabuni ya kufulia na nini na vitu vingine kibao. Sasa amejaribu kujifanya, nafikiri sio kujifanya, ni amejaribu kuipromote sabuni ambayo yeye ni balozi. Niko press kidogo ambayo iko na upepo fulani, na hii ni kwa sababu tu ya kutaka kupata details vizuri za bibi Faima, lakini naamini tunasikizana vizuri kabisa. So alichokiandika The Boss Lady mwenyewe ameandika sabuni ya unga afu hashtag Cleansoft ndio suluhisho letu. Siku hizi hatuendi kuwaloga tena waume zetu, ni mwendo tu, ni mwendo wa kuwafulia nguo kwa Cleansoft. Unaelewa kwa nini amezungumza mambo za kulogana? Hii pia unakumbuka kuna time ambayo bibi Hamisa Mobetto alihusishwa na kujihusisha pia na mambo ya kigangaganga kwa ajili ya kuiroga familia ya Platnumz Diamond, na Faima mwenyewe alikuwa ni mtetezi wake wakati Zarina the Boss Lady akiwa anapitia kipindi kigumu. Wewe unakumbuka vizuri time, mimi naamini kwa sababu umekuwa unafuatilia vizuri kabisa. Sasa the meaning, ama najaribu kukupa picha halisi ya kitu chenyewe ili mradi tuelewane, kwa sababu unaweza nikaa naongelea jambo ambalo kuna mtu hanielewi nimeanzia wapi naelekea wapi. Nakupa picha halisi alafu unaelewa kwa nini The Boss Lady ameandika alichokiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ambacho amekiandika ni hiki na kinasomeka hivi kwamba siku hizi bwana za kulogaloga sijui mabwana na nini zimepitwa na muda. Sasa hivi kinachofanyika unamfulia na Cleansoft, halafu mambo yanakaa poa ile kinomanoma. Mimi nimeamua tu kuipromote hii Cleansoft na kusoma alichokiandika, japokuwa kuna namna sikutakiwa kupita nao, lakini nimepita nao ili nikueleweshe wewe vizuri Na unielewe nini maana yake. So baada ya kuandika hivi, hili ni dongo kwenda kwa Fahyma, kwa sababu sasa hivi kila mtu anaelewa kwamba ndugu yetu Fahyma yupo kwenye wakati gani, na kama angekuwa mpendi Rayvanny basi hata hili jina Fayvanny angelichange, lakini ameamua kukomaa nalo. Amini kwamba tomorrow ndio ile siku. Pia mwanangu, sehemu yote ambapo upo, make sure pia unaniandikia kupitia komenti hapo chini kwenye F to the C microphone. Nyumbani kwetu Tanzania wananiitaga Samba.